Jumuika tulukuboko. Taratibu, msijikate mikono jamani. Tarehe. Namna hiyo. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Twende kazi.
Mtazamaji wa Wajina TV, hao ndio wazazi wa Samueli kama wanavyoweza sasa kugonga cheers. Kipindi ni Cheers ndani ya Dubai Plaza, na leo ni siku nzuri kabisa na siku mahususi kwa ajili ya Joyce na Samueli. Wameweza kufunga ndoa leo katika kanisa la Roman Katoliki ambalo linapatikana hapa Kasulu mjini, na hivyo ndivyo wanavyopita. Ukiangalia kabisa wazazi wametaradadi na wamependeza. Yuko mama hapo amebeba mtoto, anapita hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa wewe ambaye haufahamu juu ya sherehe hii, ni kwamba bwana harusi na bibi harusi ni wafanyakazi wa shule ya sekondari ya St. Francis. Kwa hiyo leo sherehe hii imehudhuriwa na wafanyakazi wenzake, lakini pia mkuu wa shule pia ameweza kuhudhuria. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kumshukuru Mungu. Leo wameweza kuungana wakiwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza sana, na hapa tuko Dubai Plaza wilayani Kasulu, ambapo sasa ni kipindi cha Cheers. Tunataka tuzungumze na rafiki mmoja. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Hongera sana kwa kumsimamia rafiki yako.
Asante sana.
Ungependa kumwambia neno gani?
Mimi nachopenda kumwambia, naweza nikamwambia kwamba aweze kutulia. Ndoa unahitaji utulivu. Utulivu wa akili, utulivu wa moyo, utulivu wa fikra.
Tumeona mke wako ni mjamzito. Mna muda gani kwenye ndoa baba?
Nafikiri tunaelekea mwaka.
Big up sana. Na wewe ni mfanyakazi mwenzake au imekuwaje mpaka ukawa best?
Huyu ni mwenzangu tulisoma naye. Kwa hiyo ukaribu wetu umeanza toka shule ya msingi mpaka sekondari mpaka chuo.
Okay. Hongera sana bro.
Asante sana.
Yes. Mtazamaji wa Wajina TV, umeona jinsi walivyo. Hawa ndio maharusi. Brother, ungependa kuzungumza neno gani moja tu kwa ajili ya mke wako sasa?
Hapa neno la muhimu ni kumpenda tu.
Unampenda sana.
Yaani milele, na nampenda kweli.
Unamfananisha na kitu gani ambacho unakipenda katika ulimwengu huu?
Wa kwanza nilikuwa nampenda ni marehemu mama yangu. Kwa hiyo huyu kachukua nafasi ya mama yangu mzazi.
Big up sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Wajina TV, hawa ndio maharusi na kipindi ni Cheers kama ulivyoweza kuona basi ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Wazazi upande wa bibi harusi wanaingia na tuone jinsi walivyoweza kutaradadi. Natamani kuzungumza na mtu mmoja hapa. Hello, mambo?
Poa, vipi?
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Salome.
Wewe leo ni nani hasa kwenye shughuli ya leo?
Mimi mdogo wake bibi harusi.
Wow, hongera sana. Umependeza sana. Tunaona uko na mtoto wa maharusi wetu anaitwa nani?
Anaitwa Mori, ni jina la ubatizo Clara.
Wow. Clara, mambo? Hongera. Leo mama amefunga ndoa. Asante sana. Huyu ndiyo mtoto wa bibi harusi wa leo, Bi Joyce, ambapo leo wamefunga ndoa. Sasa ni ukoo wa familia ya mzee Bugelaha. Hawa ndio wazazi wanapita. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Mbona leo una furaha sana mama? Hebu unawaambia neno gani maharusi leo?
Usitoe umbea wewe.
Unawaambia neno gani maharusi?
Toa umbea.
Huyo ndio mama wa maharusi wetu, kama anavyoweza kupita basi ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Sina neno la kukwambia, niko na Oscar Wajina Video Production na Wajina TV ndio wapo kwa ajili ya huduma. We out.
Asante sana studio, asante studio, asante, asante, asante. Sherehe oye!
Nimeishi naye toka form 1 mpaka chuo. Anaitwa Mr. Benjamin Philbert, pia karibu hapo. Bila kumsahau mke wake, bado ni wapya pia, hawana hata mwaka wakiwa ndani ya ndoa. Naomba wapungie mikono. Ningependa kumtambulisha mwanangu ila amechoka, amelala. Anaitwa yupo mpaka leo, anaitwa Molini Samuel Bugela, mwanangu wa kwanza kabisa. Pembeni yangu hapa mkono wa kushoto, huu ni ubavu wangu, hili ndio chaka langu.
Kumutinya mbele.
Kae simuogopi kwa sababu namfahamu.
Aha.
Ndiye anaenda kuwa mama yangu atakayenilea nikiwa nyumbani, atapika, nitakula, nitalala. Maisha yangu yote nitampenda na nitamtunza. Anaitwa Bi Joyce, ni mke wangu rasmi jamani.
Yes.
Kwa hiyo yale makando kando yote nimebaki na huyu.
Kwa hiyo mwanzoni hakuwa rasmi, ila leo amekuwa rasmi. Makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Wageni walikuwa, huu ni upendo mnaonionyesha, sikutarajia. Muendelee kunipenda pia, muendelee kunilea na kunishauri. Nawakaribisha sana katika sherehe yangu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Asanteni.